And most of the enemies rejoices when they fight somebody who have fear.
Maadui wengi wanafurahi wanapopigana na mtu aliye na hofu.
And unfortunately, even the born again Christian have fear.
Na kwa bahati mbaya hata Wakristo waliookoka wana hofu, wanaogopa.
But this morning I have an advice unto you.
Lakini asubuhi ya leo ninao ushauri kwa ajili yako.
Do like King Jehoshaphat did.
Fanya kama mfalme Yehoshafati alivyofanya.
King Jehoshaphat told the Lord,
Mfalme Yehoshafati alimwambia Mungu,
this battle is too heavy unto me.
akasema vita hii ni vita nzito kwa ajili yangu na watu wangu,
I can't even fight it.
siwezi kupigana
And I don't know what to do.
na sijui la kufanya,
But only one thing I have.
lakini jambo moja ninalotaka kufanya ni nini?
My eyes are looking unto thee.
Macho yangu yanakuangalia wewe.
That was his victory, because he was telling the, in the other words, he was telling the Lord, I am depending totally on you.
Huo ndio ulikuwa msingi wa ushindi wake, kwa sababu kwa maneno mengine alikuwa anamwambia Mungu, ninakutegemea wewe.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu,
God wants to be acknowledged.
Mungu anataka kusifiwa.
He wants to be acknowledged.
Mungu anapenda kusifiwa.
He wants to be known.
Anataka kujulikana.
He wants to be discovered.
Anataka kutambulika.
Sometimes he allows the battles to come through your life
Wakati mwingine Mungu anaruhusu vita ije katika maisha yako
because he wants to catch your attention.
kwa sababu anataka umwangalie yeye.
He wants you to say, I think I need God here.
Anataka ufike mahali pa kusema kwamba kwa kweli hapa ninamhitaji Mungu.
And when you say like that,
Na ukisema hivyo
he shall come.
anakuja aingilie kati,
Because he wanted to be noted.
kwa sababu alitaka atambulike,
He wants to be acknowledged.
anataka asifiwe,
He wants to be feared.
anataka aogopwe.
Jina langu naitwa Mchungaji Addison Mwajunga, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Jerusalem Temple, yani TAG, hapa Soko Matola, Mbeya.
Mchungaji, leo kuna somo ambalo umelihubiri pale kanisani, labda lengo la kuandaa lile somo likoje?
Lengo la kuliandaa lile somo kama kichwa chake kinavyosema katika vita hii ni kwamba katika maisha ya mwanadamu kila mtu anavyo vita, iwe vya kiroho, viwe vya kimwili, viwe vya kibinafsi, viwe vya kijamii, viwe vya kimazingira, viwe vya kiuchumi. Hivyo ni vita, kwa sababu vita ni mapambano, vita ni kugombana. Sasa ninachokifahamu, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana aina fulani ya vita anayopambana nayo katika maisha yake. Lakini andiko nililolisoma hasa nilikuwa nataka leo tujifunze kwa habari ya maisha ya Mfalme Yehoshafati wa Yuda, ambaye alikuwa anakabiliwa na vita vya Waamon, wa Moab na wa Mlima Seir, kwamba yeye alitambua anavyo vita na alitambua kwamba vita vyake ni vikubwa wala hawezi kushinda. Kwa hiyo haraka sana alipeleka mawazo yake kwa Mungu na kumtaka Mungu na msaada wake. Kwa ndio maana nawaambia watu sasa kwamba na sisi tufike mahali tuone kwamba nguvu yetu, ushindi wetu na msaada wetu uko kwa Mungu, sio katika kupambana na kupigana, isipokuwa ni katika kujipanga na kukaa vizuri na Mungu na kusimama vizuri na Mungu na kutaka uwepo wake, tunashinda.
Umegusia kuhusiana na manabii na mitume kuwepo mjini badala ya kwenda kutafuta kwa watu wasiowaamini, wamekuwa wakipita katika makanisa. Hilo unalizungumziaje mchungaji?
Hiyo ilikuwa ni by the way kwamba katika lile andiko tulilolisoma kulikuwa na manabii wawili. Nabii wa kwanza alikuwa anazungumza na Mfalme Yehoshafat pamoja na watu wake. Nabii wa pili alikuwa anazungumza ni Yehoshafat mwenyewe, alikuwa anawaambia watu wa Yuda kwamba wamwamini Mungu wao, lakini pia wawaamini manabii wake. Sasa hapo ndipo ambapo nilipata picha katika utafiti Kwamba watu wengi wanafikiri kwa kujiita manabii ndio wanakuwa manabii kweli. Kama mtu ni nabii ni nabii tu, lakini pia watu wanaojiita mitume hawafanyi kazi ya utume kwa kweli. Maana unaposema wewe ni mtume, maana yake ufanye kazi ya mtume. Ukienda kwenye Biblia, kazi ya utume ilihusisha sana kuzaa au kutengeneza au kufungua makanisa mahali ambako haikuhubiriwa injili ya Yesu Kristo. Sasa mitume wetu na manabii wetu wako katikati ya mji ya Mbeya, wako katikati ya jiji ya Dar es Salaam, na ukienda kule makanisani kwao au kwenye ministry zao huwakuti watu ambao wameokoka, na kama wapo waliowahubiria ili wamjue Yesu kutoka katika upagani au kutoka katika imani potofu zisizomkiri Yesu au kumkiri Mungu wa kweli, unawakuta ni wachache, ila wamekusanya watu kutoka makanisa mbalimbali, halafu wanawadanganya, wanasema wana kitu kipya. Mimi sidhani kama wana kitu kipya, maana kama wana kitu kipya maana yake hawatumii Biblia, maana Biblia sio kitu kipya, ni neno la Mungu, ni unabii wa kimungu. Na Biblia imesema kila aliyeandika alivuviwa na Mungu kuandika yale tunayoyasoma na kuyafundisha. Hata mahubiri tunayohubiri sio mapya, kwa sababu tunakoti kutoka katika yale ambayo watu wengine walitumiwa na Mungu, na hapo Mungu anakuwa na kitu cha kusema na sisi, na sisi tunapeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo hata ukisema kwamba na jambo jipya, halitakuwa jipya kwa kweli, maana hata sasa hatujagundua jambo jipya ambalo ni nje ya Biblia.